Wakati umesema hivyo imenikumbusha hivi majuzi wakati ambapo kulikuwa kunafanyika ile impeachment ama kuondolewa trial ya kuondolewa kwake gavana wa Isiolo Guyo.
Vibaya.
Nakumbuka Seneta Dulo alitoa matamshi ambayo, kauli ambazo wengi wa Wakenya wanaibua maswali kuhusiana nayo, haswa kusema kwamba bunge hili la seneti wakati ambapo inafika maswala ya kuwabandua mamlakani ama impeachment linakuwa soko huru.
Sasa yeye anajua, manake hiyo hatukuelewa sisi, na spika aliingia katikati na akamwambia awache kusema namna hiyo, kwa sababu huwezi, kama unataka kusema kitu kama hicho, lazima ulete mjadala ya kwamba unataka kujadili mtu fulani ambao unamfahamu alifanya kitendo kama hicho ama hakufanya kitendo kama hicho, ama kama alifanya kitendo kama hicho, basi utapewa nafasi uweze kutamka vile unavyotaka, alafu bunge lenyewe litaketi chini na litaangalia kama ni ukweli ama si ukweli. Lakini hauwezi ukaamka asubuhi nikasema kama hapa studio watu hawa wote mnaofanya nao kazi hapa hawako sawa sawa, kwa sababu pengine mimi nimekasirika ama sikufurahi na ule uamuzi ambao umefanywa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yamevuka mpaka na hatukuweza kuendelea na huo mjadala. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama ungekuwa namna gani. Unakatika katika.
Wakati umesema hivyo imenikumbusha sio mara ya kwanza kwa baadhi ya ninajua wakati huu nimerejea. Wakati unasema lile inanikumbusha kuna wakati ambapo baadhi ya Wakenya pia na baadhi ya viongozi kutoka bunge hilo wameibua maswala ya ufisadi, sio ufisadi bali maswala ya hiyo soko huru ama kuweza kupewa baadhi ya pesa, yani madai kwa sasa, ili kuweza kupitisha baadhi ya ripoti kuhusiana na magavana kubanduliwa miongoni mwa mengine.
Huo ni uongo. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja, huo ni uongo mtupu. Hiyo ni siasa, na kama mtu pengine ana haja ya kwenda huko kwao kufanya siasa, hilo ni jukumu lake, hawezi kukataliwa. Kama unataka kwenda nyumbani kupigania, kama unataka kuharibu sifa ya yule gavana aliye pale ili upate wewe baadaye, hiyo ni shughuli yako wewe na yeye, haituhusu sisi kama Senate. Kwa hiyo usije ukasema mambo ambayo hatuyaelewi. Hiyo ni kitu ambayo mimi nakanusha kabisa. Hiyo ni siasa chafu na siasa mbovu ambayo haiko ndani ya Senate. Mimi nikiwa kama kiongozi ndani ya Senate naweza
Alright, umesema vile.
kuambia kabisa hakuna kitu kama hicho.
Okay. Wakati umesema hivyo, katika miaka hiyo 13 ya ugatuzi tumeshuhudia vita baina ya magavana na wale ambao ni wawakilishi wadi katika baadhi ya zile ambazo yale ambayo ni mabunge ya kaunti. Acha nikupe mfano wa Kericho ambayo ni kaunti ambayo ilifika mbele yenu mkapata yale mashtaka yalikuwa hayajafikia viwango, baadaye mkarejesha. Wakati huu gavana wa kaunti hiyo anataka lile bunge kuvunjiliwa mbali. Hii ni mojawapo ya example ya counties ambazo zinapitia na magavana ambao wanapitia maswala kama haya. Mnaingililia namna gani ndani kuhakikisha kwamba hivi vita havijalemaza maswala ya ugatuzi?
Mimi nasema kwa mfano kama ile ya Kericho, si umetaja Kericho? Ya Kericho hakukupatikana na hatia yoyote, kwa sababu ulikuwa ni mambo ambayo yanaongeleshwa na hatukupewa ushahidi wa kudhihirisha. Kwa hiyo ikabidi ya kwamba ile kesi itupwe kwa kukosa kudhihirisha yale madai yaliyoletwa mbele ya Senate. Na hayo madai hayo yalikuwa ya kibinafsi huko nyumbani, huko anasema huko Kericho, baina ya gavana na watu fulani fulani, ama kama ni watu wale wanajuana kwa undani. Sasa wewe ukiwa wajuana na mtu kwa undani, ukija ukisema yale ya undani, si yule mwingine pia naye aitwe aseme yake.
Lakini ikiwa wewe utasema hivyo, utaandika na alafu usilete ukaja ukasema kwamba ni ukweli, ilitendeka, ilikuwa hivyo, ni mimi ndio mwenyewe, na ikiwa hivyo sasa, kama hivyo hatuwezi kusikiza ile wanaita hearsay. Nilisikia, nilisikia, niliambiwa. Hiyo ni ushahidi ambao sisi huona hautoshi wala hauko kamili. Kwa hiyo tukaona hakukuwa na hatia yoyote ya kumchukulia mtu kama huyo. Na vile vile tunasema ya kwamba ukiwa unaleta kesi yako ndani ya Senate, tengeneza, naambia ma MCA wote, tengeneza karatasi zako kisawasawa, tengezeni sawasawa, mko na muda, tengezeni. Mkileta ambao si ya sawa, tutaitupa, na mkileta ikiwa sawasawa, tutachukua yale maoni yenu yote mlioandika pale, ule ukweli wenu mlioandika pale, yale mastakabadhi yote mlio yashikanisha pale, tutaangalia na tutachukua hatua. Kwa hiyo hatuogopi, hakuna gavana ambaye sisi tunamuogopa, hakuna. Hakuna. Bunge la Senate litaangalia kesi zitakazoletwa mbele yake kiusawa sawa na vile alivyoletwa, na tutaangalia haki itakwenda upande gani, itakithiri vipi.
Ila wanasema fahali wawili wapiganapo nyasi ndio huumia, na wakati huu nyasi ambazo zinaumia ni wananchi, wakati ambapo kunakuwa na mvutano huu baina ya ma MCAs na wale ambao ni magavana, na wakati mwingine kunaitwa mpaka dissolution.